Awalan, nausia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula, kwa sababu huo ndio wasia ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia wale waliokuwa kabla yetu, anitakullah, kwamba tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna asasi ama msingi mkubwa ambao kwamba utaweza kumwokoa mja na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila ni ucha Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimwendee, anatuambia kwamba attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, wa ashara ala sadri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ucha Mungu kwa wapi, akaashiria kwa kifua chake akiwa anasema ucha Mungu kwa moyoni, ucha Mungu kwa moyoni, ucha Mungu kwa moyoni. Kwa hivyo ndugu Waislamu, usalama wetu hapa duniani na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumwahidisha, yani kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi'ula, na kujiepusha na njia ambayo itatuelekeza katika kuelekea katika sheitani. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba ya bani adama la ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin, hakika enyi wanadamu, hakika mwanadamu usimwabudu sheitani, hakika sheitani ni adui ambayo kwamba yuko wazi. Ndugu Waislamu, biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala, leo maudhui yetu tutazungumzia umuhimu wa tauhid, umuhimu wa tauhid ama hatari za mtu kutokuwa na tauhid katika maisha yake. Tauhidi maana yake ni nini? Tauhidi maana yake huwa ifradullah bitwaha, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtii, wal khulusu minashirk, na kujiepusha na ushirikina, wal bara'atu min ahli, na kuwa mbali na watu ambao wanafanya vitendo vya kishirikina. Ndugu Waislamu, shirk ndiyo vita ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikumbana nayo, na si yeye peke yake, ila mitume wote walikuwa na vita juu ya kusimamisha tauhid katika wakati wao, na alivyokuja Rasulu sallallahu alaihi wasallam akawa ameshika bendera hiyo hiyo tu ya kupigana na shirki na kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, katika zama hizi shirki imekuwa ni jambo la kawaida. Mtu anaona kumwendea arafa na makahinan, kumwendea mtu ambaye ni mchawi au kumwendea mganga ama mtazamiaje, imekuwa na amra ali, imekuwa ni jambo la kawaida, lakini hatari kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya jambo la shirki. Kuna aya nyingi ndani ya Qur'an ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikemea sana jambo hili la shirki, na ndiyo amali ama dhambi ya mja ambaye anaweza kuifanya na afa akiwa katika hilo, basi yeye hatasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini zama hizi watu wameona ni jambo sahali. Biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kulichambua kwa uchache, na ili at least tukumbushane mawili matatu kuhusiana na hatari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalala anatuambia kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumsamehe mja ambao kwamba anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambao kwamba ana itikadi kwamba kuna mwingine anapao kuliko Allah, yule ambao kwamba ana itikadi kuna yule ambao kwamba almu'ti ghairi llah, yule ambao kwamba anapeana si Mwenyezi Mungu, ashafi ghairi llah, anayeponya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah tabaraka wa Ta'ala anatuambia inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu hatomsamehe mja ambao kwamba atakayekufa akaondoka katika maisha ya dunia bila kutubia Dhambi ya shirki Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu hatamsamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, ama madhambi mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe kwa ile ambayo kwamba anayemtaka. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukae tukijua kwamba jambo la shirk ni jambo mbaya sana, ni amali mbaya sana ambayo Muislamu anafaa kujiepusha nayo. Mwenyezi Mungu anatuambia fakad iftara ithman adhima, yule ambaye kwamba anaingia katika tendo hili la shirki huwa ameingia ndani ya dhambi kubwa. Fakad iftara, atakuwa amepata, amejizulia madhambi makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Suratu Nisa ya 48. Wa aidan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anatuambia innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu aljanna wa ma'awahu an-nar, hakika yule ambaye kwamba atamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemharamishia janna. Yule ambaye kwamba anaingia katika zoezi la ushirikina, Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia garanti kwamba yeye ni haramu kuingia katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wama awahu nar, na makazi yake itakuwa ni motoni. Yule ambaye kwamba anaingia katika ushirikina, basi ajue kwamba mwisho wake atakuwa fi nari jahannam, atakuwa ndani ya moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuambia, waqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ala unabbikum bi akbar kabair. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuambia maswahaba, ala unabbikum bi akbar kabair, je, nimwambieni madhambi makubwa? Je, maswahaba wangu nimpe habari kwamba mwajua madhambi makubwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza maswahaba akawasema, ya Rasulullah, tuambie dhambi kubwa. Al-ishraku billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dhambi kubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhambi kubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye imekuwa ni jambo watu wanalionea, wanaliona tasabu hajinan inda Allah akbar, wanajua wanadhani ni jambo ndogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, ni dhambi kubwa mno. Wa fi hadithi al-Qudusi, hadithi Qudusi, Mtume sallallahu alayhi wasallam tuambia, ana aghna shuraka an shirk man amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi taraktu wa shirku. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi al-Qudusi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi na hahitaji kushirikishwa na chochote, na yote ambayo kwamba atakayechukua njia ya ushirikina, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwacha na shirki zake. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ghaniyun, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi, ni tajiri. Kwa hivyo yeyote ambayo kwamba atakayechukua njia ya kuelekea kwa washirikina ama kuelekea katika njia ya shirki, basi yeye shirki zake zitamrudi yeye mwenyewe. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tutahesabu njia kadhaa ambazo kwamba zinampelekea mtu kuingia katika shirki. Jambo la kwanza, shaddu rihali la awliyai llah, wa hadha al-amru kad amma wa intashara qawluhu sallallahu alayhi wasallam wayabuduna min duni llah wa qawlu subhanahu wa ta'ala wayabuduna min duni llah ma la yadhurruhum wa la yanfa'uhum. Shirka ambayo imeenea katika baadhi ya maeneo ni shirki ya watu kwenda kuabudu makaburi. Katika zama hizi kuna baadhi ya watu wanaenda kwa kaburi la walii, kaburi la mtu mwema, wanaenda wanachukua udongo huo, udongo wanashonea ndani ya nguo, wanatembea nao ama wanafunga katika kamba kwa miguu, kwa mikono yao. Unamwona mtu ana bangili, ana nini, vita amefunga funga kwa mikono, kumbe ukimuuliza ni nini, akamwambia hii ni kaburi ya walii min awliya illah, ni kaburi, udongo wa kaburi, baraka ya shekhe ama fulani ambao kwamba aliyekufa alikuwa mcha Mungu. Basi ni shirk ambao kwamba yakhruju sahibu min almilla, ni shirka ambayo kwamba inamtoa Muislamu katika mila Wayartakabu dhanban kabira, na anapata madhambi makubwa. Lakini watu hawaoni, mtu jamaa yake amekufa, baba yake amekufa, ana shida, badala ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, anaenda kutufu kaburi la baba yake ama la mama yake ama la jamaa yake ama yule ambaye kwamba anamuona ni bora kwake, anatufu ile kaburi, akawa anamwambia, ewe baba, ewe mama, ulinifia vipi? Beba mkono wako huko uliko, ninusuriki, nipate kazi, nipate kadhaa. Hiyo ni shirki al-akbar, ni shirki ambayo kwamba inamuondoa mja ndani ya Uislamu, wayartakabu dhamban kabira, na anapata madhambi makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, wanaabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala vile ambavyo kwamba haviwezi kuwanufaisha wala haviwezi kuwadhuru. Yule aliye ndani ya kaburi anatamani wewe uko hai umuombee, lakini wewe ambao kwamba uko hai unaenda kwa kaburi lake, unaanza kuliomba kaburi, unaomba aliye ndani ya kaburi. Wali inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Unapata baadhi ya makaburi mtu anaenda na hela zake kutoa sadaka hapo msikitini imekuwa ni changamoto, atoe, lakini akienda makaburini, kaburi la sheikh ama la fulani, unaona anaweka hapo manoti, baraka zake zote anaweka hapo. Watu ambao kwamba wasiofaa wanakuja wanachukua pesa wanazitumia nini? Anaitikadi kwamba huyo anampatia hela hizo ili amuombee baraka ama awe ni wasila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni shirki al-akbar ambayo humuondoa mja katika dara ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anatuambia la ya'lam fi samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, hajui lolote mbinguni wala ardhini. Huyu aliyekufa hajui kinachoendelea katika duniani. Basi ndugu Waislamu, hiyo imekuwa ni miongoni mwa shirki ambazo zinafanyika katika leo. Jambo la pili, alhalfu bighairi llah. Jambo la pili ambalo kwamba ni shirki al-akbar ni mtu kuwapa si kwa ajili ya Allah. Mtu anaapia vitu ambavyo si Allah subhanahu wa ta'ala, anaapia masanamu. Kama Waarabu walikuwa wanasema Lata wal Uzza wal Manata, walikuwa wanaapia zile miungu zao. Leo hii watu wanaapia vitu ambavyo kwamba si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, inna Allaha ala inna Allaha yanhaakum an tahlifu biabaikum wa man kana halfan falyafu billah au liyasmut. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukataza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza ama Mtume ametukataza tusiapie chochote kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiape kwa lolote wala kwa chochote asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa itakuwa ni bidi inabudi kuapa, basi uwape kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au nyamaze. Lakini unapata watu wanaapia vitu vingine ambavyo si halali wala si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anafaa kuapiwa. Kwa hivyo watu wanaliona ni jambo rahisi sana, mtu anaapia babako na kuapia kama nasema uongo, babanga amke huko aliko, babanga nione, mama anga nione, jamaa fulani anione. Wallahi ladhim, hiyo ni halfu ghairi shar'i. Hicho ni kiapo ambacho kwamba sheria haikubali, inakuingiza moja kwa moja katika shirki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man halafa bighairi llah faqad ashraka, yeyote ambaye kwamba atakayeapa si kwa ajili ya Allah atakuwa amefanya shirki. Ukaapia ng'ombe yako, punda yako, ngamia yako, basi jua kwamba utakuwa umeingia katika shirki. Jambo la pili ambalo kwamba linaingiza watu katika kuingia katika hali hii ya shirki, taaliko tamaim wa tamaim. Jamu tamima wa hiya hirzatun ala al-arab yajaluna auladahum. Jambo hili ambalo kwamba tunalizungumzia nukta ya tatu ni kwamba watu kujifunga mahirizi. Mahirizi, kuna baadhi ya watu ama baadhi ya Waislamu, mtoto wake anapokuwa mgonjwa ama anakuwa mgonjwa, Anachukua baadhi ya ngozi ya mnyama, au anachukua baadhi ya miti, ama anachukua baadhi ya chuma. Utaona baadhi ya watu wamevaa vyuma katika mikono yao, wengine wamevaa huko na huko sehemu mbili. So unashangaa mwanaume vipi anavaa hizi bangili za wamama? Kumbe si hivyo, ni hirizi ambazo kwamba zimefungwa ndani yake. La ilaha illa Allah. Yaani unapata mtu amefunga hirizi na wengine wanashona ndani ya nguo zao. Anapewa madawa fulani za ushirikina, anashonea nguo, katika kila nguo yake ameshonea. Ama labda akiambia kwamba we unaenda kila ukienda kazi upati, unakuwa umekuwa shortlisted, ukienda katika pale labda upati uko namba 1, basi nguo hii ndio utakuwa unaendea mahali sehemu ambapo kwamba labda unatafuta kazi, hiyo nguo ina hirizi. Na unapata mja kama huyo, nguo hiyo hiyo anaiswalia, anakuja msikitini hala amevaa hirizi, amevaa funda la hirizi ndani ya mwili wake. Subhana malikil nas. Je, wewe Muislamu ambao kwamba unategemea hirizi, madawa, na hata wengine wanachukua ayati Qur'ania, aya za Qur'an wanaziandika, wanaandikiwa, wanaweka ndani ya karatasi, wanashona ndani ya nguo, wanaingia ndani chooni. Ndugu Waislamu, watu faina tadhhabun, umma huu zama hizi mtu bado ana itikadi katika mizimu, ana itikadi kwamba katika mambo ya hirizi. Kwa hivyo mtu akiwa anafanya hivyo, basi yeye ajue kwamba yuko ndani ya shirki. Unasujudu, umeweka hirizi yako kwa mkono, umesujudu, umeshonea kwa nguo yako, nini ambapo kwamba unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mbona uko ndani ya lindi la ushirikina? Lazima turudi katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anatuambia man allaka tamiman fakad ashraka, man allaka tamiman fakad ashraka, yoyote ambaye kwamba atakayejifunga hirizi atakuwa amefanya shirki. Yeyote ambaye atakayefunga hirizi ama madawa fulani akajishonea kwa nguo zake akawa ameitegemea, au utapata wengine katika nyumba zao ama sehemu za biashara, unapata wamefunga makaratasi yaning'inia hivi, anakuambia shekhe, hii dua kubwa sana, ameweka kwa sehemu ya biashara au ameweka ndani ya nyumba, kile upepo kipiga hivi, anasema hii inafukuza sheitani, inafukuza kisirani ndani ya nyumba. Ni baada anasema yeye ni muwahid, baada anakiri kwamba yeye ni muumini. Muumini gani ambao kwamba ana matamaini ndani ya mwili wake, ana hizi makaratasi ya kuchorwa maandishi ambayo kwamba haifahamiki maana yake. Unapewa na mtu unadhani kwamba yeye anakukaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, ambao tunaongea haya tunaongea sisi wenyewe tuko mashahidi. Tembea ukiangalia, utaona watu wameweka vitu hivi ndani ya manyumba zao, wamekataa kumtawakali kwa Allah, kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatawakali hizo Qur'an, hizo ayati al-Qur'ania ambao kama umeandikiwa, mtu ameandikiwa aya, ameandikiwa surati Yasin aya karibu 5, ameandikiwa suratu Ali Imran aya kama 15 hivi. Yani anaenda kwa waganga, wanaambia mama kwamba wanataka hela. Wa minan nas ma yabudu Allah ala harf. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuna baadhi ya watu wanaabudu Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa na shaka, wana doubt, mpaka waende wachukue aya za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuzichezea na kuzaala katika mikono zao. Ndugu Waislamu, hiyo ni katika njia ambazo zinapeleka mja huo katika shirki. Jambo la nne, arruka. Arruka warukia minha ma huwa shar wa minha ma huwa mashru'. Katika rukia kuna rukia shar'i na kuna rukia ghairu shar'i.
Kuna rukia ya kisheria na kuna rukia ambayo kwamba si ya kisheria. Kuna rukia ambayo kwamba inawafi kitabu wa sunna na kuna rukia ambayo kwamba inakhalifu kitabu wa sunna. Rukia ambayo kwamba labda wewe unaumwa ukaita maustadhi mashehe wakakusomea Quran sehemu yake ama jumla yote, hiyo ni dawa. Lakini kuna rukia ambazo ni za shirki. Kuna rukia mtu ambaye anakuja anakufanyia ania, anasema yeye ni raqi ama yeye ni mwenye kusoma rukia, anakwambia hii kitambo rukia maradhi yake yaondoke, shida yako ziondoke, lazima uchinje kuku mweusi. Chinja kuku mweusi chini ya kaburi la baba yako, maradhi yataenda. Na amesoma ayati al-Qur'ania na anakwambia ufanye hivyo. Hiyo ni ruqya ghairu shar'i. Ama chinja mbuzi, ama chinja kondoo, ama chinja chochote. Man dhaba li ghairi llah faqad ashraka laana Allah. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba, anasema kwamba laana Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani man dhaba li ghairi llah, yule ambaye kwamba anayechinja si kwa ajili ya Allah. Ukimwona shehe ama mwalimu anayekuja kwa nyumba yako kusomea, anakwambia sharti hivi, utafute sanda nyeupe, kitamba chekundu ama cheupe, uwe sijui na talasini, sijui na tende ya Maka, sijui na nini, jua huyu si Muislamu, huyu ni mshirikina. Kaa ukijua kwamba huyu anakutoa katika tauhid, anakuingiza katika ushirikina. Kwa hivyo yeyote ambaye kwamba atakaingia, inna Allaha la yaghfir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomsamehe mja ambao kwamba anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kad ajma ulama ala jawaz ruqya inda an ijtimaa thalatha shurut. Maulama wanazuoni watu wa Kiislamu wameafikiana kwamba ruqya inafaa, lakini kwa sharti tatu, under three condition. Condition ya kwanza antakuna bikalami llah, ruqya yenyewe maneno ya Mwenyezi Mungu, yani bimani iwe Quran au hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au majini ya Allah subhanahu wa ta'ala, au sifa zake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sharti ya pili, wa bilisani al-arabiyya wama yat'u maana, iwe katika lugha ya Kiarabu ambayo inafahamika, iwe katika lugha ya Kiarabu na iwe ni maneno ambayo kwamba inafahamika, si zile talasimu ambayo kwamba tunaona watu wamezichora, wamechora katika zile talasimu, wanachora mnyama kama simba au chura au chui katika zile, alafu zina alaq baina aljidar, zinatikisika ndani ya nyumba. Ndugu Waislamu, hiyo ni miongoni mwa ushirikina. Wa an ya'takida anna ruqyat la tu'athar illa bidhatiha bal bitakdiri llah. Jambo la tatu ama sharti ya tatu ya ruqya, kwamba uelewe kwamba ruqya peke yake haitatosha ila kwa dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Islam, tujiepushe na mashehe, baadhi ya mashehe ambao kwamba wana itikadi za ushirikina, ambao kwamba tumeona wakipita pita ndani ya maboma za watu ambao kwamba hawaelewi. Anasoma vitabu kwamba havieleweki kabisa, anakuambia kwamba hii ni dua kubwa sana, sio hii ni sijui adhkari ya nabii nani, anamzulia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, yoyote ambaye kwamba anayemsingizia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam basi ajiandae mahali pake itakuwa ni motoni. Jambo la tano, tasdiqul arrafin wa dajjalin. Jambo la tatu ambalo kwamba linawatia watu ndani ya shirki ni kusadikisha madajjal, kusadikisha wale ambao kwamba ni maghurafi, wale ambao kwamba hawendi na mwenendo wa Allah na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watu ambao kwamba wanasema kwamba wao wanadai wanajua mambo ya ghaibu, wanajua mambo ya kesho. Na hili ndugu Waislamu tumeliona katika mitandao.
Mara ngapi tumeona Waislamu wanaenda katika makurusedi ya hawa wasiokuwa Waislamu, tena wanabeba mikono, wanajitambulisha kwa kinywa kikubwa kwamba mimi ni fulani na nimekuwa na matatizo kadha wa kadha, basi ameendea wale. Wangapi wa mama zetu wengine tunaona katika media wamevaa niqab, lakini iko kwa ushirikina. Ukiona sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umma wa Kiislamu umefika kiwango hiki. Muumini ambaye vazi la Kiislamu la heshima, mtu ameenda nalo kwa washirikina, kwa mchawi, tena anajitambulisha amevaa nikabu yake. Ndugu Waislamu, kisha anadai yeye ni Muislamu. Anasema kwamba mimi sikuja hapa kwa kupenda kwangu, lakini matatizo yangu ndiyo amenileta. Kwa hivyo hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanamtoa muumini katika nuru ya Uislamu, inamtoa ndani ya Uislamu direct. Ya akifa anakufa ndani ya ushirikina. Rasulu sallallahu alaihi wasallam tuambia kwamba man ata kahinan fasaddaka bima yakul fakad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yoyote ambaye atakayemwendea kuhani, akamwendea mganga, akamwendea mchawi na akasadikisha aliambiwa na mchawi, fakad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, atakuwa amekufuru yale aliyokuja nayo ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wakad hadha nabii sallallahu alaihi wasallam itiyanu al-arrafin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukemea mno kuendea wale maghurafin. Man ata ghurafan fasala an shay'in. Hadithi nyingine katika sehemu hiyo maana yake kwamba yote ambayo kwamba atakayemwendea ghurafi, mtu ambaye kwamba Uislamu wake yeah, ana jina la Kiislamu, ukimwona mandhari yake ya Kiislamu, lakini ukienda kwake anakupigia ramli, basi yeye atakuwa ama anakwambia juzi nimekuwa mahali mtu ananiambia, Sheikh Ustadh, nina shida. Kamwambia shida yako nini? Nimeibiwa, nyota yangu imeibiwa, nimeibiwa nyota yangu. Nikamwambia nani kakuibia? Sifahamu, nisomee dua nyota zangu zirudi. Sikuelewa lugha yake anamaanisha nini. Mimi najua ni nyota zinazowaka, kumbe anachomaanisha ni lugha nyingine. Nikamwambia hili ambapo kwamba unaitakidi kwamba nyota yake imeibwa, yani bahati zako zimeibwa, basi sio kazi yako hiyo, ni njia ya sheitani rajim ambayo kwamba anamuelekeza mja wake, anaelekeza katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kumkhalifu amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mada ya tauhid, mada ya shirki ni mada ambayo inafaa izungumzwe kwa wingi, kwa sababu umma wa Kiislamu watu wanayumba yumba katika imani zao. Na vile vile pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba katika hadithi nyingine ya Abi Bakari ibn Nufay ibn al-Haritha radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ala unabbikum bi akbar kabair. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, je, nimpe habari juu ya madhambi makubwa? Thalatha. Mtume sallallahu akarudia mara tatu, karra thalatha marat, alirudia mara tatu. Je, nimwambie madhambi makubwa? Je, nimwambie madhambi makubwa? Je, nimwambie madhambi makubwa? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam karara, Mtume sallallahu alirudia mara tatu. Yani qala thalatha marat fakulna ya bala ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, tuambie. Mtume akasema, al-ishraku billah, al-ishraku billah wa uququl walidain. Jambo la kwanza ni kumshirikisha Allah. Jambo la kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, wa uququl walidain, na kuruka mpaka ya wazazi wawili. Mtume asema kana mutaika, wakati wa Rasulu sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameegemea, alikuwa anazungumza akiwa ameegemea. Fajalasa fakal, akakaa sawa sawa, akasema ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na ushahidi wa uongo na viapo vya uongo, akaapia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, tubu ila Allah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turudi katika mrengo wa tauhid, turudi katika mrengo wa la ilaha illa Allah. Kwa kumalizia, ndugu Waislamu, kuna kisa kimoja ambacho kama kilitokea katika haram Makki, si mbali. Kuna mama mmoja ambaye kwamba ni hajat, alienda kwa hiji. Wakati akiwa katika uwanja wa haji ama akiwa amefika katika kuangalia Alkaaba, yeye akawa anauliza Alkaaba iko wapi? Watu wanamwambia si ndio hii Alkaaba, ndio hii. Akasema sioni Alkaaba, ndio hii. Kile wakamwambia hebu fungua macho, anasema macho yamefunguka lakini haona Alkaaba. Mashehe wakamuuliza, wakamwendea, akamwambia huyu ana tatizo, Alkaaba ndio hii, na anasema haona Alkaaba na amekuja kutufu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akauliza kwa nini? Kuna nini ambayo kwamba ulifanya mpaka huone Alkaaba na watu wote wanaona Alkaaba? Akasema kwamba kuna dhambi nilifanya, kuna dhambi kwamba nilifanya. Mume wangu alikuwa anataka kuniolea mke, nikaenda kwa mganga akaniambia, akanipatia dawa na akanipa sharti nimtafute mtu ambaye kwamba yuko karibu kufa, alafu nichukue ile madawa nimfinye ndani ya mdomo, alafu na yaingia ndani ya kinywa chake, iwe ni sababu ya kufa. Ndio sababu sikupata nafasi ya kuangalia katika Alkaaba. Angalia umma wa Kiislamu alipofikia, angalia umma wa Kiislamu kwamba watu wamefikia katika ushirikina, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alivyochukia jambo la shirki, mpaka mama hakuona Alkaaba. Ndugu zangu Waislamu, ndugu Waislamu, turudi kwa Allah, turudi katika tauhid, turudi katika kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, turudi katika tauhid, la sivyo tutakuja kuwa katika njia ambayo ni sirata ambayo ghair mu'tadil, njia ambayo kwamba sio nzuri, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Quran al-Karim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri hakim. Aqulu ma tasma'un.